Mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa ni matangazo yanayokujia ndani ya maonesho ya Nane Nane yanayofanyika katika viwanja vya Nzuguni hapa jijini Dodoma. Mtazamaji, muda huu niko katika banda la TGDC. Hii ni kampuni ya uendelezaji wa joto ardhi hapa nchini Tanzania. Ninakutana na wataalamu hapa ambao mmoja baada ya mwingine wanaenda kuuliza, wanaenda kuzungumzia ujio wao katika maonesho haya na ni nini. Karibu sana.
Asante sana. Jina langu ni Boaz Lawrence Mazigo, afisa mawasiliano kutoka kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania ama Tanzania Geothermal Development Company Limited TGDC. Hii ni kampuni tanzu ya shirika la umeme Tanzania TANESCO, ilianzishwa mwaka 2013 na kuanza shughuli zake rasmi mwaka 2014 kwa lengo la kufanya tafiti na kuendeleza rasilimali za joto ardhi ili kutuzalishia umeme nchini sisi wa Tanzania. Hadi hivi sasa tumeshaainisha takriban maeneo 52 katika mikoa 16 Tanzania bara yenye viashiria vya uwepo wa nishati jadidifu ya joto ardhi yenye uwezo wa kutupa takriban megawati 5000 za umeme na megawati 15,000 za joto. Na hivi sasa tuko katika miradi mitano ya kipaumbele, ikiwemo mradi wa Ngozi huko Mbeya, mradi wa Kiejo Mbaka huko Busokelo Mbeya, mradi wa Songwe huko mkoani Songwe, mradi wa Luhoi huko Pwani na mradi wa Natron jijini Arusha.
Unawaambia nini sasa wa Tanzania hususan wakulima katika maonesho haya Nane Nane kuhusiana na TGDC?
TGDC inakuja kuwa tabasamu la Watanzania. Watanzania wategemee kudeka baada ya TGDC kuwa imezalisha umeme, lakini vile vile kuja kuwafurahisha wakulima.
Na mtazamaji, naendelea kuzungumza na wengine ambao nimewakuta ndani ya banda hili la TGDC. Niko na mtaalamu mwingine hapa kutoka TGDC. Tunataka kufahamu ushirikiano ama mwingiliano kati ya TGDC na Nane Nane. Waeleze wa Tanzania.
Okay, nashukuru ndugu mtazamaji. Kwa majina mimi naitwa Simon Gabriel. Ni fundi au mtaalamu wa mitambo katika kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania. Sisi kama TGDC tuko hapa Nane Nane kwa ajili ya kuonyesha au kuwaeleza Watanzania kwamba kuna fursa kadhaa ambazo zinapatikana kwenye geothermal, kwenye joto ardhi. Kama alivyoeleza mwenzangu aliyepita kwamba tunazalisha umeme. Baada ya kuzalisha umeme kwa kutumia mvuke, kwa sababu sisi kama TGDC tunazalisha umeme kwa kutumia mvuke ambao unatoka chini ya miamba ambayo iko ardhini huko. Baada ya kuzalisha umeme kwa kutumia ule mvuke, tunakuwa na maji ya moto. Sasa yale maji ya moto hatuyatupi wala hatuya dispose kwa maana yoyote. Baada ya kuzalisha umeme tunatumia yale maji kufanyia shughuli za kilimo. Kwa mfano, tunaweza kutumia maji ya moto kukausha mazao. Tunaweza kutumia maji ya moto kufugia samaki. Tufahamu kwamba samaki atakuwa vizuri kama akipata joto, yani akapata maji yenye uvuguvugu, atakuwa vizuri tofauti na samaki ambaye atakuwa kwenye maji baridi. Lakini pia tunatumia maji ya moto kwenye kupasha joto mazao, kwa maana kwamba kwenye mashamba kitalu, unajua kwamba ili mazao yote vizuri yasikumbwe na wadudu, basi kukiwa kuna joto kwenye mashamba kitalu, basi mazao yote yatakuwa vizuri. Lakini pia tunatumia maji ya moto kwa mambo ya utalii. Tunatumia maji ya moto kama tuna mabwawa ya kuogelea, swimming pools, ambayo uzuri wa geothermal na maji haya ni maji ambayo yanakuja na minerals, yanakuwa na sulfur, ambayo sulfur ni nzuri kwa ajili ya ngozi. Na tukizingatia kwa mfano kama hapa tuko Dodoma. Dodoma kuna sehemu kuna hifadhi ya maji ya moto ambako Dodoma tunajua wote kwamba Dodoma wanalima sana, tunalima sana zabibu. Sasa zabibu nyingi zinalimwa, zinashindwa kutunzwa wala kuhifadhiwa vizuri kwa sababu ya kuzikausha. Sasa TGDC inakuja kuwa mkombozi. Tunalima zabibu, zabibu zile zikishalimwa sisi kama TGDC tuna uwezo wa kuzikausha ili ziweze kusindikwa vizuri. Ndio.
Shukran sana. Mtazamaji, huo ni mwingiliano uliopo ama uhusiano uliopo kati ya TGDC na wakulima, wafugaji, lakini pia na wavuvi. Hebu tuangalie upande mwingine wa TGDC. Huu upande mwingine ni upande wa uwekezaji. Fursa za uwekezaji zilizoko ndani ya TGDC ni nini? Karibu sana.
Asante sana. Jina langu naitwa Khadija Ahmed, ni afisa mkuu wa mawasiliano kutoka TGDC. Napenda kutoa wito kwa niaba ya kampuni yetu ya TGDC kukaribisha wawekezaji wote waliopo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania katika fursa za uwekezaji ambao milango ipo wazi wakati wote kupitia sera za nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tunakaribisha makampuni mbalimbali, mtu binafsi, ila tuje kuwekeza katika miradi yetu. Tuna miradi mingi ambaye zaidi ya 50, lakini kwa sasa hivi tuna miradi yetu mitano ya kimkakati ambayo tunaendelea nayo, ambao mradi wa Ngozi uliopo mkoani Mbeya, na mradi wa Kiojombaka uliopo mkoani Mbeya, mradi wa Songwe uliopo mkoani Songwe, mradi wa Luhoe ulioko Pwani Rufiji, na mradi wa Natron uliopo mkoani Arusha. Na vile vile tunawakaribisha wadau wote waliopo katika hapa viwanja vya Nzuguni Nane Nane kuja kupata elimu inayohusu nishati hii ya joto ardhi ambaye ni nishati salama na rafiki wa mazingira, tupate kuielewa na tunatoa pia wito wanafunzi wengi ambao wanasoma pia wapende kusoma hii taaluma ya joto ardhi ambayo sasa hivi imewekwa kwenye baadhi ya vyuo vikuu vya nchi yetu. Karibuni sana katika banda la TGDC upate kuielewa joto ardhi ni nini. Asante sana.
Asante. Mtazamaji, ni mambo mazuri hayo ambayo utayapata ndani ya banda la TGDC hapa katika maonesho ya Nane Nane jijini Dodoma. Ni wakati wako kufika na uweze kuonana na wataalamu hawa ambao wataenda kukuelezea mambo mazuri, uhusiano uliopo kati ya kampuni hii ya uendelezaji wa joto ardhi hapa nchini Tanzania, lakini pia na wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Hii ni Channel 10 kilicho bora kabisa. Hii ni Nane Nane Special ndani ya viwanja vya Nzuguni hapa jijini Dodoma. Mimi ni Kisa Mwipiana. Asante.